Unajua Nipeni Maua Yangu ni wimbo nilipewa bila kujua content ya wimbo, kwamba Roma anakuja kuimba kitu gani. By the way, huyo dogo aliyefanya ni sawa, amenivaa, amejaribu kunivaa, hakuna alichokibadilisha wala alichoongeza. Amefanya ambacho nimefanya mimi.
Okay.
Japo kuna level ambayo nilifanya mimi hajafika. So ni wimbo ambao nilipewa nifanye bila kujua Roma anakuja kuimba kitu gani. Nilikuja kujua Roma anaimba kitu gani siku ambayo natakiwa nikashoot video. Nasikiliza sasa wimbo ukiwa umekamilika kwa ajili ya video. Nikamwambia no, Roma, hii sio type ya muziki ambao mimi nataka kufanya na wewe au muziki nataka kufanya mimi kama mimi. Hii sio sawa. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia this is too much for me, kwa sababu mimi napenda kuimba vitu vya jamii yangu na vitu kama hivyo napenda pia, lakini nadhani hii ni zaidi ya ambacho mimi napenda kuimba. So ningependa nitolee kwenye wimbo nitoke. Kama utapata mtu ambaye atafika ataweza kuimba nilichokifanya au nilichokufanyia kwenye wimbo wako, mpe afanye. Kwa hiyo sikutoka kwa sababu sikupenda wimbo, no, ni kwa sababu ulifanyika mziki ambao sio mziki wangu. Ndio maana nikaomba kwamba nitolewe kwenye ule wimbo. Lakini alichofanya yule bwana mdogo amefanya kila kitu ni kitu ambacho nimefanya mimi.
Okay. Unazungumzia, kwa hiyo unazungumzia aina ya mziki au unazungumzia aina ya content?
Aina ya ndio mziki wenyewe, content ndio mziki wenyewe bwana. Yaani tuseme content yake sikupendezwa na content yake kwa sababu sio aina ya muziki ambao mimi napenda kuimba.
Kuna Okay.
Japo najua ni muziki ambao Roma watu wanamsikiliza
Lakini LINEX ya hapo hapo sio kitu kipya kwa Roma. Yaani Roma kukuomba collab, you know kwamba ni aina ya mziki anaofanya, ni aina ya content anazofanya sana.
sio zote nafanyaga hizo. Na alivyonipa idea kwamba wimbo unaitwa Nipeni Maua Yangu. Na wakati tunaandika chorus, kwa sababu chorus chorus ya kwanza ile inapoanza nimeandika mwenyewe.
Okay.
Na ndio maana kama ame lose control, alishindwa kupata chorus ambayo anashindwa kuchagua chorus ambayo inatakiwa iwe ndio main chorus, alishindwa. Ikaonekana tu basi na hiyo ibakie. Kwa sababu hiyo ya kwanza inaanza kwenye wimbo, nakumbuka nilifanya mwenyewe. Akatumiwa, alipotumiwa akaipenda, lakini akasema anahisi kuna kitu zaidi naweza nikafanya zaidi. Nikamwambia kitu gani? Akasema unajua na siku nyingi sijatoa nyimbo. Kwa hiyo nataka kuonekana, yani nataka nifanye kitu kama watu wamenimisi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yale mawazo yalikuwa yananipa, sikuwa nafikiria kabisa, sikuwa namuona Roma kwenye hichi ambacho nakisikia ameimba sasa hivi au ambacho kipo kwenye redio sasa hivi au kipo mtaani sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo
Yeah, na la mwisho LINEX, kwa hiyo issue nataka kujua nini the logic ya wewe, msimamo wako unasababishwa na nini? Ilikuwa ni more of hofu ya utaki ku mess up na watu wa upande wa serikalini au watu ambao wanazungumzwa ambao sometimes you know naelewa, au ni kwamba tu wewe hutaki kujihusisha, lakini unajihusisha na siasa pia. Uliwahi kuvalishwa kofia na mheshimiwa. Ni nini exactly ilikuwa ni sababu ambayo ni personal, mbali na hiyo sababu ya kwamba tu sio aina ya content, ni hofu au ni nini ilikuwa na kupush?
sikuwa na hofu sema yani sikutaka kuingia kwenye unajua wanasema hivi, hii tunaishi katika ulimwengu ambao inabidi kila mtu ashinde mechi zake.
Yeah.
Yaani vita yako sio vita yangu, vita yangu sio vita yako.
Okay.
You understand, eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo there is no way naweza nikaingia kwenye vita zako. You are the only person you have to fight your, yani unafikia kufight kwa ajili ya kufight, yani vita zako.
Okay.
Ni wewe unatakiwa kupiganisha vita zako.
No.
Mimi nina vita zangu, wewe una vita zako. Kwa hiyo sikupenda content na sikutaka kuingia kwenye vita zake ambazo ni za ambazo anazijua yeye mwenyewe.